Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi fahum ahlu tuqa wan nuqa wal hilmi wal karami, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikia wote tuliohudhuria kutoka katika mikoa mbalimbali, kutoka katika wilaya mbalimbali, kutoka katika kata mbalimbali. Lengo kuu ni kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti juu ya jambo lake hili adhimu ambalo yeye hulifanya kila mwaka, jambo ambalo la kumuadhimisha mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee na utaratibu huu, asiuache na mpaka ifikie mwahala aturithishe sisi wafuasi wake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama mambo kama haya mazuri, Mungu aliposema kwamba illa alladhina amanu wa amilu salihat, kwamba isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda matendo ambayo yaliyokuwa mema. Hakuna hadithi yoyote wala aya yoyote inayosema kwamba matendo mema yako bilioni 1 au yako bilioni 2 au yako milioni 1 au yako 300,000. Ni kila tendo ambalo mtu akilifanya watu wanafurahika nalo, Mungu anafurahika nalo, basi hilo ni jema, wala halijaliwi kuwa amefanya mtume au maswahaba. Maadam ni jema tu, ni zuri tu, basi wewe hilo shikamana nalo. Na ndiyo maana sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuchagulia kiongozi wetu mwenye uoni wa mbali, kama walivyosema wanawachuoni kuwa idha sahala lilahu linnasi bisaidin fa innahum suada, kwamba pindipo pale Mwenyezi Mungu atakapokuwa amewasahilishia watu wale kwa kuwapa kiongozi ambaye ni mtukufu, basi na wao wanakuwa ni watukufu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kutuchagulia Mheshimiwa Mufti, mufti ambaye mwenye kuwa na uoni wa mbali, kwa kuzidi sisi kutuletea mambo mazuri mazuri ambayo sisi tutabakia tukimkumbuka, tutabakia sisi tukimuiga. Lakini rai yangu ni kuwa ni vizuri sana Mheshimiwa Mufti akawa yale anayoyatoa, yale ambayo anayoyaelekeza, yale ambayo anayoyafundisha yakabakia kama nakala kwetu sisi, ili na sisi tuyachukue yale tuwape vizazi vyetu. Mambo haya yanakuwa yanapotea maskini. Mashehe zetu wengi, mamufti wetu wengi walikuwa na mambo mazuri tena ya kupigiwa mifano, lakini yakakoswa mambo yale kuchukuliwa na kuhifadhiwa na kuwekwa mahala kama kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, ikabakia ni historia tu. Mfano Al-Allama mufti wa kwanza, yule mzee alikuwa mashaallah ni mufti kweli kweli, lakini mambo yake mengi yamepotea. Hatuna mahala pa kufanya murajaa katika mambo yale yaliyoacha. Pia vile vile Mufti Simba Sasa tukae mwahala tuone kwamba viongozi wetu hao wakubwa wanakuwa wanafanya mambo makubwa, lakini mambo yale sisi hatuna nakala nayo, hatuna kumbukumbu nazo. Mashehe wale walikuwa ni mabingwa wa kufasiri Qur'ani, mabingwa wa kufasiri hadithi za Mtume, mabingwa wa historia ya Mtume, lakini kumbukumbu zao ziko wapi? Zimepotea. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Mufti kwa kuendeleza kutufanyia jambo hili ambazo ni jambo ambalo ni zuri, tunamtakia kila la kheri. Angalia, tumetoka watu sehemu mbalimbali, kuna aliotoka Kigoma, kuna aliotoka Zanzibar, kuna aliotoka nje ya nchi, wamekuja hapa, sote tumekutanishwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwa kweli jambo hili ni jambo ambalo ni adhim sana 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 kwa sisi na vizazi vyetu, na ndiyo maana utaona mashallah kila aliyoko hapa uso wake unanang'anika kwa furaha kwa sababu ya kumuadhimisha mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo hili na sisi kama mashehe na sisi kama viongozi tuige, tusije tu kila mwaka tunakuja kwa Mheshimiwa Mufti, na sisi vile vile mambo haya mazuri tuyaendeleze katika mikoa yetu, tuyafanye katika mikoa yetu, ili na watoto vile vile waje na wao watuige sisi, baada ya kuondoka waje watekeleze na wafanye mambo ambayo haya ni mazuri kabisa ya kupendeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti tunamtakia kila la kheri. Mheshimiwa Mufti tunamwombea Mungu ampurulie umri mrefu. Mfano jambo ambalo ni jepesi ambalo tunaweza tukalifanya, Mheshimiwa Mufti ametuanzishia kitu ambacho kinaitwa mfuko wa maendeleo. Mfuko wa maendeleo huu unatakiwa uzungumzwe sana katika hafla zetu, uzungumzwe sana katika sherehe zetu, uzungumzwe sana kila mahala ambapo tunapokuwa tunakusanyika. Mfuko ambao ni basiti. Haiwezekani Uislamu ukaenda bila pesa. Pesa ni kitu muhimu, lakini Mheshimiwa Mufti kwa kuona mbali ameweka mkoa, ameweka wilaya, ameweka kata, ameweka misikiti. Wale ambao ni viongozi wa dini wachangie shilingi 10,500 kila mwezi, shilingi 10,500. Ukizigawa 10,500, ukizigawa kwa siku 30 ni shilingi 300 tu na 50. Ukizigawa kwa vipindi vitano 350 ni senti 70. Sasa Waislamu tuko wangapi Tanzania? Tukiamua kuutunisha mfuko huu, tunaweza tukampa Mheshimiwa Mufti meno. Na mimi hili nalizungumzia sana kwa sababu mimi ni mmoja katika wanufaika wa mfuko huu. Mtoto wangu amesomeshwa na mfuko wa Mheshimiwa Mufti. Mfuko huu unasaidia wajane, mfuko huu unasaidia mayatima, mfuko huu unasaidia kila ambao ni wazee. Sasa wewe kama shekhe wa kata, wewe kama shekhe wa mkoa, wewe kama imamu wa msikiti, unashindwa senti 70 kila kipindi tu kuwaambia waumini ambao wako chini ya msikiti wako, senti 70 tu kila kipindi. Kwa siku unapata 300, 350, unashindwa. Ni kuwa sisi bado Mheshimiwa Mufti hatujamuelewa. Hatujamuelewa Mheshimiwa Mufti. Lakini Mufti ndio kimbilio la watu, Mufti ndio msaada wa watu, lakini sisi wenyewe kama viongozi tunashindwa kujitambua, tunashindwa kujitambua. Sisi aliyotuteua, aliyotuweka katika uongozi huu, shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, ni nani kama sio Mheshimiwa Mufti?